Uzao what's up maniga bana, mambo vipi? Naitwa Alex_Ally_26 number. Bana, leo niko na washikaji fulani ambao wanachezea sana mitandao yetu ya kijamii, wana sabu sabu kama unajuaga bana, ukisikia mtu amefikisha subscribe sijui k ngapi k ngapi, washikaji kazi hiyo wanaifanya wote wawili kama unavyoona hapo, kupitia nini? Kupitia vitu vyao ambavyo wataenda kutuambia wanatumia vitu gani na sabu wanazijua vipi.
Safi bro.
Harakati Mishe zingine?
Nzuri. Aya, dua dua bro.
Nani tena kwa majina?
Alvis OG hapa.
Alvis OG. Vipi Ali bana?
Ah, poa brother.
Mishe.
Ah, poa tu.
Harakati.
Ah, nzuri.
Jina tena nani?
Mimi naitwa Lava.
Lava. Lava nani tena?
Lava boy tu.
Ah, nijua tu. Unajua ukitaja Lava inakuwa haina kidogo mutisho. Kwa hiyo kidogo weke Lava boy. Eh bana, sawa. Bana mimi nimesikia bana mnajiajiri na kazi ya sabu. Kusabu. Kwa nini na hiyo kazi mlijua vipi?
Ah, mi hiyo kazi nilianza nishakuwa na muda mrefu sana natumika hiyo kazi ya sabu. Ka takriban miaka 2 hivi. Yeah. Yeah, nilianzaga kipindi ningali kwenye kundi ya Bembe Stars kama unaifahamu. Bembe Stars, yeah. Nilianzaga kwa kupromote kawaida tu, ile napewa hela bando nini na nini, lakini nikaja nikasanuka, nikadevelop, nikaona hamna. Mbona naweza kufungua kiofisi changu mimi mwenyewe na naanza kupiga kazi na napata hela tu, nikaona hapa tuishi humo humo hivyo. Nika develop, nikachukua simu nyumbani pale tunakuwa na laptop kadogo, ndo tukaanza kuchapa hivyo hivyo. Yeah.
Na labda hayo mautundu yote alikufundisha nani?
Ah, mimi mwenyewe tu bro. Ujanja tu wa vijana sisi. Yeah.
Ujanja ndio vile kutafuta. Na labda uwaga unafanya kwa shilingi ngapi kusabu?
Ah, hapo kwa views nafanyaga 1K, yani 100,000. Ila kwa subscribe 1K nafanyaga 300,000 kamili. Yani hapo haipungui, haipandi, haipungui kabisa. Ndio kisa nafanyaga. Yeah.
Bwana unyama ni mwingi bwana. Labda unaweza kututajia channel ambazo umeshawahi kuzifanyia kwa hapa kwetu.
Ah, ni channel nyingi sana, nyingi sana. Labda kama kundi ya Bembe Stars, Family Music, Black Stars, Chat Music, Dangerous Music, Pingote Music, Le Music Pepele, yani nyingi. Wale wengine kama itaga kama nyingi, yani nyingi bro, nyingi sana. Yani kutoa kundi mbili tu, Grand Music pamoja na True Music tu. Lakini zingine unajua wewe nishaga piga zingine zote zote. Yeah.
Bwana tusifanye kazi za kufoji kwa sababu mshikaji wetu anakuambia anafanya kazi za kufoji na maana anakuboostia channel inafika pale ambapo unapataka wewe. Uongo sio kweli?
Amna, mimi situmii boosting bro.
Boost.
Amna, si boost.
Wewe unafanya ni za uhakika.
Yani really kabisa, yani zinakaa kabisa maunyama tu. Yeah.
Na labda kazi yako wakina nani waliokufundisha?
Ah, kuna mwana fulani ndo alinisanuaga Romsawa, ni msanii Romsawa, yeah. Ndo ananiambia dogo sishishi hivyo na una simu kubwa nini maujanja. Nikaona kweli ndo yeye kwanza alianza kunifundisha kwa boosting. Tulikuwa tumia hapo fulani hivi. Sasa mimi nikaona boosting inakuwa inazingua sana. Yaani unaweza kuboostia mtu mwisho wa siku anakuja kukulaumu mdogo nini na nini kupatia langu nini kuamini, nikaona hamna. Acha nifanye kitu kiko kweli. Ndio nikajiunga na wana hadi sasa hivi ndio tuko kwenye kundi ile ICM nani Our Sam Promotion. Hadi leo ndio tunafanya nao kazi.
Yaani mshakuwa na kundi kabisa.
Kundi yani Rina inajulikana, tuna manager. Yeah.
Na manager kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kundi inaitwaje?
Our Sam Promotion.
Our Sam Promotion. Bwana mimi nataka mniunge bwana mimi. Au unasemaje?
Ukijiajiri hapo sawa.
Ujiajiri kama shilingi ngapi?
Yaani hapo kama 50,000 kwa mtu mmoja hivi.
Ni hatari kumbe ni kazi ambayo inalipa. Bwana vipi kwanza hali?
Ah, poa tu.
Usifikiri tumekutenga bwana.
Eh, hapana, usijali.
Oh, yeah. Labda na wewe kwenye kazi hii kilichokusukuma uifanye ni kitu gani?
Kazi gani? Kazi gani?
Ya kusabu, sabu.
Ya kusabu. Agiza anazungumza hapa na mimi vile vile kabisa. Hivyo hivyo.
Na wewe ulianza lini?
Mimi? Ah, mimi nishafaa Jumatatu hivi. Na mimi naingia ingia hapa.
Jumatatu ina maana ndo ni kama nini wiki?
Eh, wiki tatu.
Zile. Juma.
Eh.
Ma?
DRC.
Ndio wanakuja na ma Juma Juma.
Majuma Juma.
Sawa bwana. Labda ushawahi kufanyia watu wangapi?
Mimi. Na mimi hapo Mkongomani hapo Kalemie hapo nimeshafanyia watu wa tano hivi.
Kalemie.
Eh, Kalemie.
Na wewe umetoka Kalemie?
Eh, nimetoka Kalemie mimi. Wasanii sasa vile Saim Palila, Pisone, banani, banani. Hawa bachekeshaji ya Kongo hapa, ba Kisensela, bale ba vile hivyo.
Ugumu gani ambao unaupata kwenye kusabu kwanza?
Ugumu. Ah, pale ugumu mimi sijaona ugumu wote mimi. Sijaona kabisa.
Kitonga.
Eh.
Mterezo kwa Kiswahili.
Mterezo.
Mterezo yani maana kawaida.
Yani hapo kuna mchanganyiko.
Na mchanganyiko wewe si unaelewa?
Yeah.
Mterezo yani.
Terezo tu yani kushuka, lakini kwangu hapo brother, hii kazi yani ni kukaza moyo tu bro wangu.
Yaani kazi hii ina changamoto nyingi sana sana.
Kwa mfano changamoto, hem, tuanze kwenye changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye kazi?
Yaani kizani changamoto kwanza mimi kukutana nayo ilikuwa ni kwa huu Blaza Striker, yani kizani ndo mfahamu.
Striker huyu P-boy.
Sasa nje nionekane kana mtusi amna. Kuna kipindi tulikubalianaga, tuliambianaga, aliniambiaga dogo, nataka unipigie hesabu kama 150 kazi kuseni. Nikamwambia poa poa bro, ila nitakufanyia kishikaji na wewe nitakupatia link yako nini nipigie. Akaniambia maunyama, nikamwambia poa, tuma link. Akanitumia link ile ilikuwa asubuhi ya asubuhi. Nikachukua link yake nikampigia zile hesabu kumrudishia na mimi yangu, usikie kwa ananiambia dogo bado niko busy sijui na nini. Akaenda Dar es Salaam kule kurudi mpaka hivi, yani kama alifutaga namba yangu ndio sijui. Yani changamoto kama hiyo. Ingine kuhusiana na swala la bei. Yani tunakuwa nazinguliwa sana. Unaweza kutana mtu 1K ya sabu, bro anafanya kwa 300,000 kwa kiambia dogo nitakupatia 50,000. Sasa hapo bro hiyo ni kazi.
Inakuwa.
Yani hapo inaniboa sana. Kwani kwanza yule ananidharau sana. Ya, kama hivyo.
Kwani ana wewe ili katika hiyo kazi nzima ina maana una gharimu shilingi ngapi kwenye kusabu?
Kwa sababu yani jumla ya bei yangu kwanza mimi tu. Au
yani ndio vile bana nataka nimfanyie mtu sabu. Wewe yani gharama yako inaingia pale kama shilingi ngapi?
Yani mimi tu ni 300,000 haipungui haiongezeki. Yani hapo haipungui.
Matumizi, yani matumizi ya kumfanyia mtu ili apate hizo sabu.
Brother najikosti sana. Kwani nikutaka najilipaga hela ndogo sana. Yani hapo naweza kachukua hata 170,000 mwenyewe kwa kutumia tu mimi mwenyewe tu bando nini na nini na vingine vyangu vinajua mimi mwenyewe mitambo yangu kuseti na nini. Inaweza kugharimu yote hela 170,000 na nusu hivi kabisa. Inaenda kabisa tu.
Kwa kuweka tu bando.
Na vingine vyangu unajua basi kazi kila mtu na manyama yake.
Pamoja na uchawi wake.
Kila mtu na vyake. Ya, ndio.
Kwa hiyo hivi msanii gani ambaye aisha kukuboa kwenye tukiachana na P-Boy mwingine amesha kukuboa kwenye masuala ya sabu?
Sio msanii, labda boss.
Boss.
Boss wa Dangers. Dangers Music, ya. Tulipatanaga nimfanyie 1K ya sub ya nani ya viewers, kazi kwa viewers ya. Akanipatia la nusu hadi leo hivyo nimaliza hela. Lakini kaona acha nimkaushie tu, ni mambo ya kupita haya. Ya.
Kwa hiyo hazinaga utaratibu wa kusema kwamba bana nakupa sabu usiponilipa nazirudisha.
Sabu bro, huwezi ukarudisha sabu. Yaani mwana kwambiaga tena kusubscribe afu tena atoe. Amna, inakuwa ni vigumu sana. Unaweza ukanisubscribe lakini kule haitashuka. Labda zile yako like ndio inatokaga na watch labda tu. Lakini sabu itokaga, utansubscribe lakini kule inabaki vile vile tu, haishukagi. Sijawahi kuona mimi. Labda wengine wanajua mwenyewe wanafaga hadi sabu ishuke, sijui sasa mimi. Yeah.
Na kwa sasa hivi tukisema tukiachana nje ya hapa kwetu kambini, mna wateja kama wangapi nje ya kambi?
Yaani DRC na wawili, Kigoma wawili na ule mmoja kwa Morogoro. Yaani kama tu watano hivi kazi kwa sababu. Yeah.
Wote kabisa wanafanyia kazi vizuri.
Vizuri sana. Sikuwa tapeli bro. Yaani kuna mmoja tu niliisha kumpigia tu ya mtumba na ni rafiki yangu lakini nimombaga msamani. Nikafika na mtilia uji bro. Nilikuwa niko busy na mambo fulani fulani kwa ili asinizingue nikamchapia kwa mtumba kwa kae kimya. Akaona hivi nashuka nikamwambia poa nishakuwa huru ndo nikamfanyia sasa na. Lakini nimeshasema kupigia mtu mtumba tena siwezi bro. Kama kazi siwezi nasemaga tu brother hapo mimi siwezi na nini basi. Yeah.
Lakini sometime mnafanyaga kazi ya kumfungulia mtu channel alafu mnamboostia mnaiuza.
Yaani naweza. Hiyo kazi mimi naiweza, sijawahi kukutana na kazi kama hiyo, lakini mimi naiweza. Yeah.
Ina maana hujawahi kuifanya.
Labda channel yangu mwenyewe. Maana channel yangu ishakuwa kwenye hesabu 700 kasi 731. Yeah, niko napenda ikifika 1K, nifika nipiga mnada bro. Yeah.
Ushawahi kuuza kama ngapi?
Yaani ndo ya kwanza hivi. Nilikuwa sijasanuka. Kuna mwana fulani ndo alinisanuaga Iluxmani ni msanii. Yeah, ndo
Ilux. Na yeye anazifanya?
Yeah, mshikaji wangu wa safu sabu sana. Sana.
Labda sawa, pamoja na hayo yote, vitu gani ambavyo unaweza ukaenda kuambia watazamaji au na wateja wako? Vitu gani ambavyo huvipendagi kwenye kazi yako?
Ya, mi kama unaniona sasa hivi, kwanza nakuwa na appreciate sana ule brother Vesimba. Ya, Vesimba ni mtu mzuri sana. Maana Vesimba nafanyaga naye kazi ya sabu, lakini ule brother anakuwa yani mzuri, yani kipigia hata simu muda wote. Yeye anapokea kama niko mdogo wake nini na nini, lakini sio kama mwenzetu hapo.
Nani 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 nani? Nani mtaje?
Au mwenzetu hapa.
Nani?
Kiboko huyo anajiteketeka kiboko.
Mbona jina ambalo limejificha sana, limekaa kaa machimbo hilo.
Brother, si tunaficha nani?
Nani?
Leo tukaleta ugomvi fulani fulani hapo tunaficha.
Sasa nyote mnafanya kazi na kila mmoja ajidaia kazi yake, au unasemaje bosi wangu?
Ndio hivyo.
Nyote mnajidaia kazi. Kwa hiyo ukianza kwenye masuala ya kumuogopa mtu kwenye maisha, unakuwa na feli, unajirudisha nyuma. Au sio labda mtoto yeye nani kiboko nani huyo?
Ah, si follow.
Follow huyo.
Yani sio kama yani follow ukimpigia simu akikupokelea hivi bro. Labda una dawa naye kama yeye, maana nasikia sikia anatumia viponga sana.
Wewe unamwona tatizo nini?
Ah, sijui, labda kiburi bro. Unajua vijana sasa hivi tunapenda kiburi. Yaani ukiona kijana anagusa hela tu, basi yani kiburi kinaanza. Unaweza kukuta mtu kakuja kutambia mfukoni na kama 50,000. Sasa ukijikuta hela unaona M-Pesa yako yake 50,000, yani unamwacha, unaona ni vya kupita tu. Yaani brand tunaishi na brand yani kiivo hivyo tu bro. Yeah.
Na ili mtu mfanyie kazi umeshapata pesa yake, unaweza ukagharimu muda gani umalize kazi yake?
Sababu views au
yani tufanye kwanza sabu kama 1K.
Ah, brother, sababu na kipengele. Labda akitaka vile vya haraka haraka ndo hapo tunatumia hiyo plan B, njia ya shetani. Yeah.
Inaitwaje hiyo? Au ndo vile ya kumboostia hewa yani?
Boosting yani.
Hewa.
Ah, kuna boosting ya kawaida ye mimi mwenyewe najua, lakini inakuwa mpaka na mimi nigaramike. Sasa mimi kugaramika, nigaramike kitu najua nikimfanyia huyu mtu baadaye atakuja kunitukana tena, hamna, naacha. Yeah, lakini kwa kawaida 1K ya sababu brother ikanichukua hata mwezi na nusu. Yeah, inaweza ikafika mwezi na nusu. Yeah.
Boost tu.
Ah, sio boosting, yani unakupigia really kabisa, lakini boosting hata siku mbili tu unapata 1K.
Yani unapigia Ni hatari. Kwa hiyo wewe hutaki utapeli?
Ah, mna utapeli sipendagi bro. Unajua maisha ni kusaidizana. Maisha bila brandi hayaendi. Juu nikusaidiza leo hapa, kesho kiniona pale dogo salama, salama bro. Unaniinua na mimi hivi. Kuna washikaji wakinidharau, maana unakuja unanitetea pale na nini moja mbili tatu, kusaidizana masuala ya hela nini. Kama hivyo bro. Ndio tunaishi hivyo kibampani tu bro.
Kibampa.
Yeah.
Na bosi wako anakulipa kama shilingi ngapi?
Ah, ni mkataba 50,000 kwa mwezi tu bana, sio hela nyingi.
Mwezi.
Sio hela nyingi sana.
Yupo wapi Marekani?
Eh, you say bro, basi nitafanya kazi na mtu homo bro, 50,000 kwa mwezi anaitolea.
Sawa, tufanye sasa ndio hivyo, mmepata pesa kwenye kazi yenu mnaifanyia nini?
Blaza, mimi na focus sana mitumba. Unaona kama hivyo. Yani mimi nikipata hela yangu nakuwa na focus. Yani ni swala madem. Naonga lakini blaza sio sana, sio siri. Yani naonga lakini sio sana. Lakini mitumba hivi. Au ukiingia mwangu ni mitumba tu mtupu bro. Ni kama shop vile. Yeah.
Fashion vile vile. Unapenda sana.
Ndio hivyo tu, kisha kuzungumza ndio basi.
Mshikaji wetu anapenda sana mitumba. Bwana, tuko hapa, tuko naye mshikaji wetu. Unaitwa nani tena kama?
Alvis OG au Alien.
Tuko na Tuko na Alvi OG, mshikaji ambaye anafanya sabu tusabu, na nakwambia shakuwa na kampuni kubwa sasa hivi, ana kampuni ambayo inapatikana wapi?
Yeah, inaisha Beng hapo ndo kuna kampuni yetu hapa Wasam Promotion.
Kampuni inaitwa Wasam Promotion ipo Beng. Ukifika Beng bana, ukiwa na channel ambayo ipo chini sana, mshikaji anakuboostia yani mpaka unasikia raha. Yani anakufanyia viewers, so kuboost. Amesema tusineno boost. Tufanye na kusubscribe yani mpaka unapenda channel yako 1K kama hivyo ulivyosikia bei yake. Kwa hiyo bana, labda una cha kuambia watazamaji?
Ah, mimi mafans wangu ni kuambia tu mimi nawapenda na appreciate sana kwenye kazi yangu kunifuatilia. Yani nawashukuru sana. Na waendelee kutusupport maana bila wao sisi hatupo bro. Unajua fans ndio wanatumaga mtu upate brandi, uvimbe mtaani. Ya, ndio naweza nikawaambia hivi, na kingine wasiache kufuatilia TV yetu hii maana inatupatia maudambu udambu kila siku. Ya, kama hivyo.
Eh bwana, wana ila si wana Israeli. Kwa hiyo bwana, ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Alex_Ally_26 namba. Eh bwana, big up sana kwa Ambrose Makezedoni, washikaji zangu ambao wananisupport kwenye kazi yangu. Behind the camera niko na Alex 26. Asante sana kwake.